Ndugu zangu, ndugu wanahabari, tumekuja hapa katika kituo chetu cha polisi hapa Tanga baada ya vijana takriban zaidi ya 58 ambapo wavulana wako 29 na wasichana wako kama 35 na wametoka wote katika mikoa. Nadhani watu wa Tanga wako wawili hapa, lakini wengi wametoka Kilimanjaro, wengine wametoka Mwanza, wametoka Bukoba, wametoka Geita. Na kazi kubwa ambayo walikuwa wanafanya, wana ofisi pale, wamefungua kiofisi chao kwenye nyumba pale, wanasema wanafanya kazi ya mitandao Q-Net. Wanawapigia watoto wanaitwa, wanaambiwa wazazi kwamba kuna kazi hapa Tanga, mshahara 450,000. Wakifika hapa wanaambiwa kuna product za kununua, za kuuza kwenye mitandao, lakini hakuna chochote, ni ubabaishaji mtupu. Na viongozi wa hiyo Q-Net wengi wako Dar es Salaam. Sasa hii ofisi hapa ya Tanga wamekuja hawa viongozi wa kati hao, lakini tunachotaka ni kutafuta ile ring leader ya wale viongozi wakuu. Tumeona vijana wenye nguvu kazi ya taifa, wenye uwezo mkubwa, miaka toka 19 mpaka 24, 25, wengine wamefika mpaka vyuo vikuu, wengine wamefika form 4, lakini hakuna kitu cha maana kinachofanyika. Wamejuta kwamba kazi hii wanaifanya kwa kweli, wengine walikuwa wajui. Wamefikishwa hapa, nyumba wanayokaa vijana wanarundikwa, wengine 10 katika chumba. Wazazi wanaambia toa 100,000 ya malazi, toa na 50,000 kama ya mafunzo. Hizo zinakusanywa. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaambie ndugu zangu wa Tanga na wa Tanzania, huu utaratibu wa wazazi, mnaambiwa kwamba kuna sehemu kuna kazi, na nyewe mnawaruhusu watoto wanaenda, sijui wanatafuta kazi, ni utapeli mtupu. Watoto wa kike wako hapa, huwezi ukajua, wengine watarubuniwa, wataingia katika biashara ambazo sio halali, lakini wengine watakuja watapata na ujauzito huku huku katika shughuli hii. Tuwe makini sana na masuala mazima ya mitandao. Kuna uwizi mkubwa sana katika mitandao, kuna udanganyifu mkubwa sana katika biashara hii ya mtandao. Unaambiwa biashara, bidhaa yenyewe hawaioni wala hawaijui. Mwingine amekuja hapa anakuambia toka mwezi wa 6 na miezi 6 sijajua, sijaona hata hiyo bidhaa. Anakaa miaka miwili anasema ndio nilichoweza kutengeneza milioni 1. Sasa wewe umetengeneza milioni 1 sio mwaka. Ni sawa na umetengeneza 100,000 kwa mwezi. 80,000 kwa mwezi. Hata muuza karanga basi anatengeneza zaidi ya hiyo. Tuna fursa nyingi. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ana fursa kubwa kupitia BBT Kilimo, mradi wa kusaidia kujenga kesho iliyo bora kwa vijana kwenye mifugo. Sisi hapa tuna soko hili la Horohoro la mifugo. Miezi mitatu unanenepesha ng'ombe, unakuja kuuza, unapata faida mara 200 ya ile faida. Umenunua ng'ombe mnadani 300,000, 400,000, unaenda unawalisha kwa miezi mitatu, ng'ombe yule anauzwa tena kwa 1,200,000. Umeshatengeneza zaidi ya 600,000 katika kipindi kifupi tu. Na huyo ni ng'ombe mmoja. Sasa kama una ng'ombe zako 10 na huu mradi wa BBT, vijana wanapewa ng'ombe 10, wanawalisha ndani ya miezi mitatu, ng'ombe wanauzwa. Ukitengeneza 6,000 mara 10 umetengeneza milioni 6 katika kipindi cha miezi mitatu. Kwa hivyo fursa zipo nyingi kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye uvuvi, lakini vijana wanataka kazi ya rahisi rahisi. Wewe unaenda kwenye mtandao unaambiwa oh, sijui utafute wateja, sijui kuna pyramid, mpaka wewe uje upate hiyo faida, sijui utapata sijui asilimia, utapata lini hiyo faida? Zangu mimi mwambia kwamba hawa bahati yao tunawafanyia hisani kwa mara ya mwisho kabisa. Kuna wengine walishikwa Dar es Salaam, wamekuja wanaanza kuleta operation zao hapa Tanga. Kwanza kabisa wajue Tanga ni salama na Tanga hatusio maeneo ya kuleta masuala mazima vunjifu wa amani, kuleta taharuki. Tutawaleta mwalimu, nitamleta hapa meneja wa SIDO, VETA, wawape training hawa tujue aina ya ujasiriamali wanaweza kufanya katika maeneo yao. Waende na maandiko kabisa. Wakifika kule kwa wakuu wa wilaya, na mimi nitaongea na mkuu wa mkoa katika zile mikoa wanaenda. Wakienda na barua ya polisi, mnaenda kuripoti kule. Mkafika kule mtaonyeshwa fursa zilizopo katika mikoa yenu. Haipendezi mnazunguka vijana zaidi ya 58 wa Kitanzania wenye afya njema, hamna hata mwenye tatizo la uhitaji maalum hapa. Hamna ambaye haoni, hamna ambaye hafanyi nini, lakini wote wamekuja hapa. Nyinyi wanahabari ni mashahidi.
Katika maonyesho yetu ya biashara pale Usagara, tumemleta kijana ana ulemavu wa macho kutoka Mtwara, tumemlipa zaidi ya karibu milioni 1.5 milioni kwa kuimba tu utenzi. Sasa anatumia kipaji chake, mbali na kwamba ana ulemavu, lakini ameamua kufanya kazi na anatumia karama Mwenyezi Mungu aliyompa. Nyie mmezaliwa na makarama chungu nzima, hakuna ambaye hata mmoja hajapewa kipaji chake na Mwenyezi Mungu, lakini ni kama vile wale vijana waliofukia talanta zao, alafu mnahangaika huku kwenye mitandao mnalia, mama tusamee, mama tusamee. Iwe ni mwisho na mwanzo kuja Tanga na wala kwenda kwenye mkoa mwingine wowote. Hizi biashara za kitapeli za mitandao tumeshazielekeza zitasajiliwa rasmi na zinatakiwa zilipie kodi TRA, na tusione tena operations zozote katika nyumba, na ile nyumba tutaifunga, na mwenye nyumba tukiona anaendeleza tutampeleka mahakamani. Kila mmoja arudi makwao. Mnakuja kukaa kwenye chumba watu 10, mnakaa kwenye una godoro unaambiwa ni kama chapati, limeshaisha limeshaisha, mpaka mwenzenu wengine wametoroka, wameshindwa kukaa, na wakishafika hapa wanawanyang'anya simu, wanawasindikiza. Akitaka kwenda chooni, akitaka kwenda kula, basi anaenda akisindikizwa, na yeye anaambiwa mwite na mwenzako, mwite na mwenzako. Hiyo iwe ni marufuku na ni mwisho kabisa, tusione, na tutawafuatilia na watu wapigwe picha hawa na fingerprint zao zichukuliwe, ili kesho tukisikia kuna mahali pamefanyika tukio kama hili mkoa wowote, tutawatafuta hao ambao waliokuwepo hapa.